Habit inajengwa kama utaifuatilia kila siku kila siku, minimum kwa muda wa siku 30.
Mm.
Sasa inakuwa ni habit. Unataka mtoto amke saa 11.
Mm.
Kwa hivyo unamwamsha saa 11 mpaka siku 30.
Kila siku. Hata kama huruma imekuja.
Ukifika hata kama ama kuna baridi ama kuna nini, ukiacha siku ya 20 basi utarudi tena
Na
Zero.
moja.
mwanzo, anza mwanzo.
Lazima umalize ile cycle ya 30 days, ndio sasa inakuwa habit katika
30 days.
Mm.
maisha yule mtoto.
Ya mtoto.
And anything habit becomes very difficult to break later in life. So what you do, you replace it, you suppress it with another positive habit. Kwa hivyo tabia haibadiliki, ni kama ngozi sasa.
Ni kama ngozi sasa.
It is part of your DNA.
Tamchuna bure.
Yes.
Mm.
You can't remove that DNA from your biology.
Mm.
It has to be there. Lakini what you can do is to introduce another habit ambayo huyu mtoto atai appreciate kwamba is more productive than the habit alionayo, ili wakati wote akihisi atakufanya hii habit mbaya, ana alternative. Ni kama kumwambia mtu usivute sigara. Kila wakati ukihisi utaka kuvuta sigara, kula hii tropical
Mm. Mhm.
Alternative, something alternative.
alternative. Sasa akiendelea hivyo, ile inaitwaje Kiingereza,
Hamu.
Ile hamu
ile hamu
Mm.
inakuwa replaced.
ya kuvuta sigara inakuwa replace from sigara to tropical.
Mm.
Of which ni vitu ngumu sana.
Ngumu sana. It takes time. You know what I mean? It's possible, but it takes time. Huyu mtoto ameinukia na tabia ya kutumia matusi sana.
Mm.
Sasa wataka kumfanya asitumie lugha ya matusi, atumie lugha ya kistaarabu kawaida.
Ya kikawaida, ya kistaarabu.
Sasa you have to rehabilitate sasa.
Mm.
Hapo ndo kuna kazi.
Yeah, you have to rehabilitate. Sasa hii rehabilitation takes time, na mtoto
Time
Mm.
mpatilize angali mtoto.
ndogo.
Lakini ikiwa utangoja mpaka ile tabia iwe itamachua, imachua, hata akiweza kusuppress kwa sababu kwa kumwelimisha, kwa kumwelimisha, kwa kumwelimisha.
Mm.
Wanasema dawa ya kubadilisha tabia ni repetition. Yani kila ile tabia mbaya ikitokeza, una repeat ile nzuri.
Mm.
Kila tabia mbaya ikitokeza, una repeat ile nzuri for 21 consecutive days. Ile days sasa ita suppress ile tabia mbaya.
21 days. Na
Lakini haitoondoka. Kuna wakati unconsciously
haitaondoka.
Atafanya.
Atafanya.
atafanya. Kuna law ingine inaitwa law of modeling in parenting. Law of modeling.
Mhm.
That means you cannot, hawezi kulea watoto kwa maneno peke yake. Sawa?
Mhm.
Lazima uchanganye na vitendo.
Na vitendo.
Ndio itakuwa rahisi kumwelekeza yule mtoto njia ambayo nafaa kufuatwa.
Mm.
Kwa hivyo creativity is key katika parenting, kwamba ujaribu kueleza tabia kwa njia tofauti tofauti, kwa kuzungumza, kwa kufanya wewe mwenyewe, kwa kutoa mifano ya
Okay. Mhm. Mm. Mm.
Na watu.
watu wengine.
Okay.
Unajua the full-time job.
So it's a full-time job.
Ndio maana wanasema parenting is a business of influencing your children to become the people you want to see them become in life.
Mm. In life, okay.
It's a business. And to influence, you have to be intimate with those children, very close.
Mm.
You cannot do it through remote control.
Mm.
To influence, you have to have negotiation power.
Mm.
You can't force them to do what they don't want to do.
Mm.
So you have to learn to negotiate, give and take. I give you this, you give me this. I
Okay.
Mm.
will allow you to have half an hour of video game, but you must read 2 hours.
Mm.
If you read 2 hours, I will give you half an hour to watch video game.
Half an hour.
You have to do your house chores, help me clean, help me sweep, then I will allow you to go and play with your friends for 1 hour during the weekend.
Mm. Mm.
Negotiate that I give you this, you give
You
Give me this.
me this.
mm.
Sawa sawa. Influence comes when you are always factual. Mara nyingine ukizungumza na mtoto, don't just use your words as a parent.
Usidanganye danganye.
Mm.
Usidanganye.
Mm.
Sasa tafuta na aya mahali, tafuta na hadithi mahali, tafuta na
Okay.
Mm.
mfano mzuri mahali, ili ukizungumza na yeye isiwe itakuwa ni maneno yako peke yako.
Mm. Mm.
You cannot expect to have a child who will be completely different from you.
Mm.
It's impossible.
You can't.
Mm.
Impossible.
Right.
So if you want a child who is innocent, then you have to be innocent yourself. Wewe watamani mtoto wako awe sheikh na wewe afriti kama nini? So utamtoa wapi huyo sheikh?
Haiwezi. Impossible.
Impossible. Sasa wewe kama watamani kuona mtoto, ukienda msikitini unatamani kwenye ile mimbar naye kuna mtoto wako awe atatoa khutba siku moja.
Mm.
Sasa you have to correct yourself. You cannot give people what you don't have.
Mm.
You cannot.
Mm.
You cannot.